Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau. Huwezi ukapiga picha na Wiz Khalifa kama sisi wenye uweledi tumekudharau.
Aha, yani Mondi ni mtu mkubwa sana katika nchi hii na sio nchi hii, yani kimataifa zaidi yani.
Neno lolote. Vicheko vyako na tabasamu daima tutavikumbuka, maneno yako na nasaha zitadumu mioyoni mwetu. Tulikupenda Zakaria, tumshukuru Mungu. Mungu akupumzishe kwa amani. Tulikupenda Zakaria, tutakupenda Hans, pengo lako hakuna awezaye kuliziba. Tulikupenda Zakaria, tutakupenda hanspope. Bwana ametoa na ndiye ametwaa, jina lako litukuzwe. Tulikupenda Zakaria, tutakupenda hanspope, pengo lako shangaa kabisa ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu. Pendo lako ni kuu mno. Then sing my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sing my soul, my Savior God, to thee. Pendo lako ni kuu mno. Then sing my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sing my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great. I hear the birds sing sweetly on the trees.
Nikifanya hivyo kwa kila timu ambayo inashiriki.
Haya, bodi na Prison Simba tukutane kwa ajili ya Nimehamasisha siku ya tarehe 19 ambayo ni Simba Day kupitia klipu ndogo tu ambayo nilirekodi, na sikuwa katika mtazamo huo, japo imekuzwa sana.
Na pengine siku za hivi karibuni Hili jukumu la kubeba mwili wa marehemu Zakaria Hanspope, ndugu yetu. Naomba mnaofanya shughuli ya maua hapo muweke vizuri.
Nilifanya hivyo nikiamini kwamba ni siku ya kitaifa, lakini imebeba sura ya kimataifa.
Nashukuru watu wa mwili nao wanaweka vitu vizuri.
Mataifa mengi yanafuatilia kutokana
Wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club, tunawaomba popote pale unaposikia hili tangazo, sogea karibu na ulipo mwili wa mwenzetu.
na namna Simba ilivyojitangaza kisoka, mafanikio ambayo imeyafikia mpaka hapa ilipo kwa sasa. Wenzetu katika mataifa mengine wanaifuatilia sana. Kwa hiyo inapofanya jambo kubwa kama hili, nina imani watu huko wanafuatilia.
Wajumbe wa bodi pamoja na wanachama wa Friends of Simba ambao Zakaria Hanspope alikuwa mwanachama kwa zaidi ya miaka 20.
Sasa wafuatilie, alafu wakute wanaowaamini kwamba wako vizuri, uwanja umepwaya pwaya hivi, tukio lenyewe haliko vizuri. Sasa nikaona na mimi niingie kuwasaidia japo kidogo, kuambia jamani, itikeni tarehe 19 mkaujaze ule uwanja ili watu waamini kwamba mko vizuri na mnakubalika kitaifa na kimataifa pale watakapokuwa wamewafuatilia.
Endelea, continue
Kwa nini wameenda kuichukua TP Mazembe, lakini ipo timu ya Ruvu Shooting ambayo inacheza mpira bora kabisa katika nchi yetu, isingepewa fursa?
Nadhani hilo. Sasa hawawezi kuleta timu zote zicheze Simba Day. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni chaguo lao na tuwasifu na kuwapongeza katika hilo kwamba wanakwenda kucheza na TP Mazembe katika siku yao hiyo ya tarehe 19. Tuwasapoti, tuwaunge mkono kwamba wenzetu hawa wana tukio kubwa la namna hii, basi twende tuwasapoti kwa sababu lina sura pia ya kimataifa.
Masau, pengine Simba akikuhitaji kama msemaji wao utakubali?
Hayo ni uzushi, na Simba wana taratibu zao za kuajiri wafanyakazi ambao wanawataka wafanye nao kazi. Kwa mimi nadhani kila mmoja anajua kwamba mimi ni afisa habari wa timu ya Ruvu Shooting na niko pale na ninapiga kazi na mpaka sasa niko hapo naendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hayo mengine yanayovuma basi tuendelee kuyaona tu kwamba ni masuala ya mitandaoni, kila mmoja na namna ambayo anaweza akazungumza. Lakini pamoja na hayo nitumie fursa hii pia kuwajulisha japo ni kwa muda mfupi, mimi ni balozi wa TAF, Tanzania Amputee Football Federation, ni shirikisho la soka kwa watu wenye ulemavu. Tumeandaa mashindano ya Afrika yatafanyika hapa kuanzia tarehe 25 ya mwezi Novemba. Nchi 16 zitakuwepo hapa katika masuala hayo ya mashindano ya soka kwa watu wenye ulemavu. Na kesho tumeandaa press conference pale uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia saa 4 kamili asubuhi kwa ajili ya kuzungumza zaidi kuhusu mashindano haya, lakini pia kuitaja timu ya taifa ambayo inaanza kambi mara baada ya kutangazwa. Kwa hiyo niwaalike wanahabari wote tushirikiane katika kuhakikisha kwamba soka la nchi yetu, tangu soka la kawaida mpaka kwa wenzetu hao walemavu, basi linasonga mbele na kuwa na mafanikio makubwa ndani na nje.